Ifuatwe kikamilifu ili kuwekeza katika ardhi ya ushirika wa ranchi ya Kishushe. Ndiyo kauli ya kamati kuu ya ranchi hiyo ambayo imelalamikia pakubwa matumizi mabaya ya sheria. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Voi, wanakamati hao wakiongozwa na katibu wao Wilfred Mwalimo wamesema kuna wawekezaji wanane waliopata idhini ya kufanya uwekezaji bila kamati na wanahisa wa ardhi hiyo kuhusishwa kulingana na sheria.
Huwezi ingia kwa shamba bila kupewa consent, and that is the 2016 Mining Act. Lakini ukiangalia katika hili shamba la Kishushe Ranch, tuko na wawekezaji ama investors 8, akiwemo Devic, akiwemo Pacific, iko kampuni inaitwa Jiujiu, iko kampuni inaitwa Isaac Mwabili, a total number of 8 investors wenye sisi kama wenye shamba hatujui waliingia namna gani, na hatujui Ministry of Mining ikiongozwa na Mheshimiwa Ali Hassan Joho waliruhusu vipi hawa investors kuingia bila members consent. Na kama hao members, hao investors wako na consent, basi sisi kama kamati tunasema ya kwamba hatujawahi itwa kwa any AGM, hatujawahi itwa kwa any SGM kuratify ama kupitisha hao ma investors. Tumeandika barua kadha wa kadha katika Ministry of Mining, tumeandika barua katika county government, tumeandikia paka wabunge wetu barua ya ile dhulma ambapo iko inaenda kufanyika pale Kishushe. Wako wawekezaji wamekuja na kifua. They want us to regularize an illegality. We are telling Bwana Devki through mtu yake anaitwa Peter Paul, ambaye has the audacity of telling our members to regularize the process ila ama ile sheria ya cooperative ya kusema ya kwamba lazima investor akuje kwa wananchi. Hiyo hawataki kufuata. Hata katiba ya Kenya inasema ya kwamba the power is with the people. And as a ranch we are saying that the power is with the members. And we want Devki and the other 7 investors who are in our land illegally that we must follow the law. We are not going to bend the law. Even the president himself, he can't bend the law the way these guys wants to bend the law.